Pia utaenda kwenye post new job, post a new job, top, ni top menu pale, ama unakuja hapo kwenye left menu, post new job. Ukiclick post new job itafunguka hii page. Baada ya hapo utaweka title ya kazi yako. Ukiweka title utaweka description ya kazi. Utaweka description, utaandika description yako vizuri kabisa, utaipaste hapa. Unaweza ukaweka ukaibold kadri utakavyoweza, kuweka link vyovyote, utaweka description nzuri. Ukiona hii inakusumbua, unaweza ukatumia text, ukaweka kama text hapo, ukaweka hiyo description. Kwa hiyo baada ya kuweka description, unakuja sehemu ya application deadline, utaweka tarehe ya deadline ya application yako. Kwa mfano labda nataka ndani ya mwezi mmoja, kwa hiyo ni Oktoba, nitaenda hapa, nitaenda Novemba, nitaweka Novemba labda 30 deadline. Alafu sekta ya kazi labda ni business ama ni sales and marketing, kwa nitafuta sales, marketing and sales. A job type kama ni part time ama ni full time. Then job apply type. Hii maana yake ni kwamba kama unataka kupokea CV kwenye mfumo wetu kuna namna ya kumanage CV iko hapa, namna ya kumanage CV kwenye mfumo, manage jobs, manage application. Kwa hiyo manage applicants. Kwa hiyo unachagua internal hapa. Kwa CV zitakuja kwenye system yetu hapa na utaweza kuzimanage vizuri kabisa kisasa kabisa. Ama external URL. Hii ni kwamba kama una website yako nyingine sehemu ya kupokea application, utaweka hiyo URL hapo, utacopy hiyo URL ama address ya website utaipaste hapo. Nyingine ni by email. Kama unataka kupokea maombi kwa email yako utaweka hapa. Uzuri wa hii ya mwisho ya email ni kwamba utapokea emails kwenye email yako za application na zile attachments, lakini pia zinaweza zikawepo pia kwenye system yetu ukaweza kumanage. Hii ni njia bora zaidi na ile ya kwanza. Unaweza kumanage kwenye system na pia kwenye email ukapata hizo attachment. Kwa hiyo unachagua by email, unaweka email yako hapo. Hapa chini ni address na location. Kwa hiyo kama ni Tanzania basi chagua Tanzania ama nchi ambazo zijitokeza hapo. Alafu utaweka full address kama Tanzania basi ni sehemu gani Tanzania? Labda ni location labda ni Kijitonyama. Utaweka location full address ya eneo hilo utaweka hapo. Baada ya hapo, baada ya details zote hizi unakwenda sasa kwenye post job. Ona hapa inagoma kwa sababu hatujaweka email. Kwa utachagua njia by internal. Yes, then nitakuja post job. Baada ya kupost hiyo kazi, baada ya kupost kazi kitachotokea sasa hapa ni sehemu ya malipo. Ni sehemu ya malipo. Kwa hiyo kama ulishalipa kwa njia ya mwanzo, ulishafanya malipo mara ya kwanza, ukifika hapa utakuta malipo yako yameandikwa hapa. Utakuta malipo yameandikwa hapa. Kwa hiyo kama hapo yeye amelipia premium, kwa hiyo utakuta ameshalipia premium na ana normal jobs, ana featured credits zote anazo hapa, package yake anayo hapa. Kwa hiyo hana haja ya kulipa tena, kama alishalipa mwanzo kwa kutumia pricing menu hapa, alienda kule akafanya malipo, ata select tu hapa. Akisha select hapo atasema this job should be featured, itokee iwe featured. Akimaliza hapa hatachagua chochote kwa sababu ameshalipa. Kwa atakuja hapa update package, kazi yake itatokea kwenye website yetu, kutokea mbele kabisa. Tangazo lake litaanza kuonekana kwa job seekers, kwa candidates. Kama hajafanya malipo, hii haitokuwepo. Haitokuwepo hii sehemu, purchase package haitokuwepo. Kwa hiyo itaanza kutokea sehemu ya buy new package. Kwa akija hapo sasa achague ipi? Atachagua diamond ambayo ni 50,000 kazi moja, golden ambayo ni kazi tatu, ama premium ambayo ni kazi tano kwa mwaka. Golden ni kazi tatu kwa miezi sita, kwa 6 months. Diamonds ni kazi moja lakini kwa miezi mitatu. Alafu kazi hiyo inakaa, ukisha post tu kazi itakaa siku 30 ita expire. Sasa kwa mfano hapa atachagua package la Diamonds, atasema kazi iwe featured yes, kama hajalipia. Baada ya hapo ataenda kwenye update package. Akienda kwenye update package Akiklik hapa itampeleka sehemu ya kufanya malipo, anaenda kulipia. Akishalipia kazi itatokea mbele kabisa kwenye website yetu na ataanza kupokea application. Kwa atakuja ataanza kujaza details zake. Kwa mara tu ya kwanza ndio utaweza kuweka hizi detail. Jina la kampuni utaweka hapo. Utaweka mtaa unatoka, utaweka mji, mfano ni Dar es Salaam. Chagua zip code, utaweka 00255. Utaweka namba ya simu, utaweka email yako, tayari imeshakuwa hapo. Baada ya hapo utakwenda sehemu ambayo imeandikwa place order, uta place order hapo.
Itafunguka hii page ya malipo. Kuna njia mbili za kufanya malipo. Aidha unatumia kadi ama unatumia mobile. Kadi kuna Visa, American Express ama Mastercard. Kama unatumia kadi, basi utaweka taarifa zote muhimu za kadi. Utaweka taarifa zote muhimu za kadi yako. Baada ya hapo uta tick to approve the below terms and conditions. Baada ya hapo uta click pay. Ukisha click pay utakuwa umefanya malipo. Kama unatumia mobile, utakuja kwenye mobile, utachagua nchi uliopo. Chagua nchi uliopo, utachagua mtandao unataka kulipia. Kwa mfano tukianza na Tigo, utachagua Tigo. Ukichagua Tigo, ikifunguka utaweka namba ya simu utakayotumia kulipa. Ukiweka namba ya simu utakayotumia kulipa, uta tick to approve the below terms and condition. Ukisha tick, uta click pay via mobile. Click pay via mobile, itafunguka hivyo. Ikishafunguka kwenye simu yako itatokea message ama ita pop up message ambayo itakutaka uingize namba ya siri. Ukiingiza namba ya siri kwenye simu yako utakuwa umeshafanya malipo na akaunti yako itakuwa active. Kwa kama wewe ni mteja wa M-Pesa, chagua M-Pesa, utaweka namba ya simu ya M-Pesa. Ukishaweka namba ya simu ya M-Pesa, uta tick to approve the below terms and condition. Ukisha tick, uta click pay via mobile. Ikishafunguka utafuata maelekezo ambayo utakuwa unayaona kwenye skrini yako. Utachukua simu yako ya mkononi *150*00#, utaendelea kufuata haya maelekezo. Utaweka namba ya biashara, utaweka reference number, utaweka kiwango, utamalizia maelekezo. Baada ya kufanya hivyo, utakuwa umeshafanya malipo. Kumbuka kwamba namba unazoziona hapa huwa zinabadilika, kwa hiyo utafuata maelekezo kutokana na namba ambazo utakuwa unaziona kwa wakati huo. Kama wewe ni mteja wa Airtel, utachagua Airtel, utaweka namba yako ya Airtel. Ukishaweka namba yako ya Airtel, utatick to approve the below terms and condition, uta click pay via mobile. Itafunguka page yenye maelekezo namna ya kulipa. Utachukua simu yako, utakwenda kwenye menu *150*60#, utafuata maelekezo hapo kama inavyoonyesha. Ukifuata maelekezo utakuwa umeshafanya malipo, akaunti yako itakuwa active.